Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans kwa kile kilichoweza kutokea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans karukuleta imeweza kufanya kazi, hatimaye imeweza kupata majibu. Majibu ni kwamba gusa achia, turudi ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kwa sababu Young Africans wameweza kuondolewa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kuweza kupata sare ambayo imeweza kuwapa manufaa wapinzani wao USM Alger na kuweza kuondoka na alama zao na kufanikiwa kufuzu robo fainali. Sasa tunarudi Young Africans kwa kile kinachoendelea kwa sasa. Mambo yamewaka, mambo yamelipuka kweli kweli mara baada ya kuweza kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaambiwa kocha yupo kwenye kiti cha moto kweli kweli. Nani anaendelea hayo na ni yapi? Tutakwenda kujua, ila kabla hatujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba utakuwa umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele kupata mwendelezo wa taarifa zetu kwa kile kilichokuwa kinaendelea. Bana, mchezo umepigwa dimba la Benjamin Mkapa. Dakika 90 zimeweza kumalizika. Hakuna nyavu ambazo zimeweza kuguswa leo hii kwa Mkapa, na kila mmoja ameweza kuona kile kilichoweza kutokea. Sasa hapa nina watu ambao wameweza kutoa takwimu yao, nazungumzia kile ambacho kilichoweza kutokea. Unaambiwa mambo yameweza kuibuka huko ambapo kilichoweza kutokea. Yanga yaondolewa rasmi ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika kundi hilo Al Hilal Omdurman anaungana na MC Alger katika hatua ya robo finali. Unaona bana, Young Africans akipewa mkono wa kwaheri kwa kile kinachoendelea kwa sasa. Sasa hapa nazungumzia Haji Sunday Manara ameweza kufunguka kile ambacho yeye wamekiona katika mchezo huo, ambapo yeye anasema ya kwamba shughuli za namna hii mzigo mkabidhi Chama, mwambieni Ramovic. Unaona bana, watu wamelalamika kutokana na mbinu ambazo zimetolewa na kocha Ramovic, ambapo katika safu yake ya ushambuliaji alianza kwa kuwaweka benchi Chama pamoja na Pacome, kwa kuanza na hapa nazungumzia Kennedy Musonda ambaye alionekana muda mwingi hayupo katika eneo lake sahihi na kushindwa kufanya kile kilichokuwa bora kabisa, ambapo watu wanasema ya kwamba angemwanzisha Clatous Chama au angemwanzisha Pacome, pengine mambo yangekuwa zaidi, ambapo mashabiki wengine wanalaumu, wanasema ya kwamba kwa nini walimwacha kocha wa chuo kikuu wakamchukua kocha wa chekechea. Hapa nazungumzia Miguel Gamondi, wakiweza kuzungumzia kile ambacho kilichoweza kutokea katika mchezo huo, watu wakidai ya kwamba Young Africans walifanya kukurupuka kwa kile ambacho kilichoweza kutokea. Sasa ukipita kwenye kurasa wa Haji Sunday Manara, yeye anasema ya kwamba kile ambacho kilichoweza kutokea. Ameweka kwanza picha nyeusi alafu akasindikiza akasema ya kwamba alhamdulillah, huku akishukuru na kusema ya kwamba kisicholiziki hakiliki, tujipange kwa msimu ujao. Unaona bana, akiweza kuzungumzia kile ambacho kilichoweza kutokea katika mchezo huo. Lakini Jemedari anasema ya kwamba da, hesabu zimekata, dada deki zao Waarabu Wamanga wana timu nzuri, Wanayanga wana timu nzuri, wamecheza game kikubwa sana kimkakati na kwa malengo. Wenyewe pia walikuwa na hisabati na walikuja na kalkuleta wakitaka alama moja tu na wameipata. Wamejilinda vizuri sana wakifanya mashambulizi machache, wakijua nguvu yao ni ulinzi na watasalimika kama wasingeruhusu bao. Huyo Jemedari akiweza kulizungumzia hilo ambalo limeweza kutokea katika mchezo huo mkubwa kabisa. Lakini Unazungumzia Farhan Kiam anasema ya kwamba Yanga rasmi wameaga mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na ndio safari imeelekea kunako nje kabisa, wakiweza kutolewa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika bila ubishi kabisa. Ibenge anapelekewa moto Young Africans, wao mambo yameweza kutamatika hivyo, akiandika hapa anazungumzia mchambuzi si mwingine bali ni Shaffih Dauda. Lakini kwa upande wa Ans Lafa anasema kwamba hatimaye Yanga wametupwa nje ya CAF Champions League. Safari ya Yanga imeishia hatua ya makundi. Unaona bana, Yanga walimsajili Dube kuamua mechi kubwa kama hizi. Kipindi cha pili ameshindwa kuweza kuonyesha kile ambacho wameweza kuona. Guys, mpira unaanza kuchezwa kichwani. MC Alger wanacheza na vichwa vya wachezaji wa Yanga pale ambapo Yanga wanashika moto na kushambulia kwa kasi. Baada ya kushambulia wachezaji wa MC Alger wanajiangusha chini na kupoteza dakika kadhaa. Hiyo hali inawapoza wachezaji wa Young Africans. Unaona bana, akiweza kuzungumzia hicho ambacho kimeweza kutokea katika mchezo huo Young Africans, ambapo ameweza kutupwa nje ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaona bana. Huku ukipita kwenye ukurasa wa Ali Kamwe, yamesema alhamdulillah, akishukuru kwa kile kilichoweza kutokea. Bado hajazungumza namna gani ambavyo na kile yeye anakiona katika mchezo huo. Unajua bana, sasa hivi vichwa ni vya moto kweli kweli, watu wakitaka kujua kunani katika safari ya Young Africans ya kurudi katika ligi kuu. Unaona bana, akiweza kusema ya kwamba pengine kuna namna ambavyo wanataka kufanya. Guys, gusa achia twende cha ng'ombe. Unaona bana, ni huzuni, ameandika mchambuzi Juma Ayo akiweza kuzungumzia kile ambacho kimeweza kutokea katika mchezo huo, akisema ya kwamba Young Africans wameweza kuyahaga mashindano mapema kabisa, kile kilichoweza kutokea. Unaona bana. Huku mchambuzi hapa nazungumzia John Job, yeye ameandika nje, juhudi za Yanga kuokoa maisha yao kwenye michuano mikubwa Afrika hazijatosha. Kwenye mechi waliohitaji zaidi ushindi wameshindwa kupata. MC Alger wapewe pongezi za kutosha kwa namna walivyo meneji mchezo. Hawakuruhusu nafasi za wazi wala nusu nafasi, na waliziba vizuri mianya na kupitia katikati. Hiyo iliwalazimu Yanga kwenda pembeni ambako hawakuwa vizuri kwa siku husika. Kila muda ulipozidi kwenda ndipo Alger walizidi kuimarika kiulinzi. Baadaye walipata njia sahihi ya kuzuia kwa kumiliki mpira kila waliopata nafasi ya kufanya hivyo. Unaona bana, akiweza kuzungumzia kile kilichotokea. We maoni yako ni yapi? Niachia hapo katika upande wa